Mtani ndio yupo mwenyeji. Kwa hiyo sisi Yanga tumekaa kimya kwa sababu tukutaka kumpa promo mtani. Lakini Yanga kama Yanga hatujapoa. Ili kutaka waamini hatujapoa ni kama hivi unatuona. Tumeshine, tumekuja, watu kibao, magari kibao ya Yanga yamejaa. Kwa hiyo sisi Yanga hatujapoa.
Leo mashabiki ambao wametokea katika uwanja Mkapa hapa, asilimia kubwa wanaonekana mashabiki wa Simba. Hii vipi?
Mashabiki wanaonekana ni wa Simba kwa sababu mechi yenyewe leo imekuja kipindi kibaya, kipindi cha mvua kali. Kwa hiyo mashabiki wengi wa Yanga naamini hawajakata tiketi kwa sababu ya mvua.
Kwa hiyo unataka useme kwamba mashabiki wa Yanga mvua ikinyesha waingie uwanjani?
Kwa sababu mechi sio ya kwetu. Ile ingekuwa mechi ya kwetu, kila mtu angepambana, lazima angekuja. Kwa sababu mechi sio ya kwetu, ndio maana watu wengi umeona wamepumzika. Ila muda si mrefu utaona tu watu wa Yanga wanavyojaa uwanjani. Muda si mrefu sana.
Okay, mchezo dhidi wa mtani wako ambaye hivi karibuni ametoka kucheza michuano mikubwa kabisa, mashindano makubwa na timu kubwa barani Afrika, Al Ahly. Unaenda kuvana naye mtani wako ambaye hajapoteza mchezo wote katika ligi ya NBC, lakini pia hata kwenye Champions League barani Afrika, klabu bingwa hajapoteza. Vipi hapa?
Yaani kwenye mpira hii ni dabi. Dabi siku zote hainaga mwenyewe. Yaani ukizungumza kwamba Simba kacheza katika mechi ya kimataifa na timu za nje, sikatai. Kacheza vizuri kwa kweli. Simba amecheza na Al Ahly home and away, kaperform vizuri. Lakini tukirudi kwenye dabi. Dabi mimi nasemaga inaga mwenyewe. Ili kutaka ujue kwamba dabi haina mwenyewe, subiri dakika 90 zipigwe. Mfano, sisi Yanga kama Yanga, timu yangu mimi naona iko vizuri. Performance toka mechi tulizotoka tumeperform vizuri. Yaani mechi moja tu ambayo tumeharibu ni mechi ya EF, lakini kutoka hapo mpaka kufika leo ina maana Yanga wamecheza vizuri na nyinyi pia mnaona. Yanga kama Yanga wako vizuri. Tukiangalia kikosi chetu kuanzia kwa kipa Djigui Diarra, tukija kwa fullback wa kulia, fullback wa kushoto, timu yote iko vizuri. Pale katikati ukiangalia Bakari Nondo Mwamnyeto, ukimwangalia Ibrahim Bacca mtoto wa Kizanzibari, wako vizuri kabisa. Tukija tena pale katikati kabisa katika viungo kuna Mudathiri Haya pamoja na Dokta mpira Khalid Aucho. Hapo katikati ndio siseme kabisa kwa sababu kuna wale watu wa mpira kama Pacome Zouzoua, kuna Aziz Ki, Max Nzengeli. Timu imekamilika. Yaani timu imekamilika.
Unaamini kwa wachezaji hao utaenda kupata matokeo?
Leo tunampiga mnyama chuma tatu. Chuma tatu. Yaani leo mnyama anapigwa chuma tatu kama kakaa.
Lakini ukiangalia mtani wako naye hayuko vibaya, umewataja wachezaji wako. Kuna mtu anaitwa Kibu Dennis pale, kuna mtu anaitwa Fabrice Muamba Ngoma, kuna mtu anaitwa Moses Phiri, Jean Baleke, Saido Ntibazonkiza, kwa kuwataja Luis Konde Boy yupo pale, hukutaja wakina Mzamiru, hukutaja kuna vyuma pale Kanuti, BK Putin, nyuma kuna ukuta Eriko. Vipi hapa mwananchi?
Yaani ukizungumza ukuta wa Eliko unakuwa unaokosea adabu mpira. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Ukuta huo Eliko uliruhusu goli mbili katika dakika 4 dhidi ya Mtibwa. Utasemaje ukuta Eliko? Sasa kutaka ujue kwamba huu ukuta hamna kitu, subiri leo Yanga anavyochachambua pale katikati, anavyopiga mambo yake, tunampiga chuma tatu bila mnyama.
Unataka useme kwamba Simba leo anayaoga?
Anapigwa nyingi, anapigwa tatu. Anapigwa tatu kabisa bila wasiwasi, bila wasiwasi anapigwa tatu vizuri.
Ndio kitu ambacho kinakupa imani zaidi ya kwamba mchezo huu unaenda kushinda nini mwananchi?
Timu yangu iko vizuri. Timu yangu iko vizuri. Yaani ukiangalia kikosi kama kile tulivyokuwa nacho, performance tulioanzia toka tulivyofungwa na EF mpaka tulivyofika, timu iko vizuri.
Robertinho hajawahi kufungwa na Yanga.
Leo anafungwa. Leo anafungwa. Leo anafungwa. Ukisema Robertinho hajawahi kufungwa na Yanga unakosea. Katika finali tuliocheza ile kombe la Ngao ya Jamii, Simba ilifungwa goli mbili. Simba ilifungwa goli mbili, sema tu ile mbeleko mbeleko za marefa wakaficha zile goli mbili, mwisho wa siku utakuja kupigwa kwa penalti. Lakini kiuhalisia Simba alipigwa goli mbili. Hauwezi kusema eti Robertinho hajafungwa na Simba. Simba alipigwa goli mbili. Mbili bila ziliingia. Sema ndo mbeleko mbeleko za refa jamani. Muone jamani, eh? Mbeleko mbeleko tatu ni bebe.
Kombeleko kwenye mchezo dhidi ya mtani wako.
Tatu ni bebe ile. Mbeleko mbeleko chuma mbili. Chuma mbili kabisa zimeingia zepa bila wasiwasi kabisa. Lakini ndio hivyo tu mbeleko mbeleko. Tusubiri leo tuangalie. Simba anapigwa chuma tatu bila leo. Bila wasiwasi kabisa. Mimi najiamini leo nimekuja Taifa chuma tatu.
Naona baadhi ya mashabiki wa Yanga walivyokuwa naona mvua inashuka kasi. Mvua haitaki kukata. Ona kwa na pressure, kwa na wasiwasi kidogo. Kwa hadi Haji Sunday Manara kila kaandika kwenye page yake ya Instagram kwamba jamani, huu mchezo naomba shirikisho ifanye mambo, uahirishe mchezo. Watu wa Yanga wanaogopa kweli mvua.
Watu wa Yanga tuogopi mvua. Unajua Haji Manara ni mtu wa propaganda nyingi sana. Na ukimfuata Haji Manara lazima utafeli. Haji Manara pale katikisa mashabiki wa Simba ili waende katika mstari anaotaka yeye. Lakini kwa kweli kabisa Haji Manara jinsi anavyojua Yanga jinsi ilivyo, Yaani yule kaongea tu kipropaganda za mpira. Kipropaganda za mpira. Yaani sasa sana mwanasiasa anaweza kukwambia bwana, mimi nitakujengea bomba la kuleta maziwa, nitakujengea bomba, yani utapata maji masaa 24, lakini katika uhalisia hamna bomba ambalo linaleta maziwa. Ndio kama Haji Manara alivyozungumza pale. Haji Manara mtu wa Yanga hawezi kuzungumza vitu kama hivyo. Yeah.
Vipi ukiangalia vile ambavyo msemaji wa Simba anapojaribu kuwatisha Yanga na Kibu Dennis. Leo ameweka kitu anakuambia Kibu Dennis leo atapiga mbizi kama kambale.
Yaani unajua msemaji wa Simba, yani kuna kitu tu ambacho amekosea. Ilitakiwa aseme tu leo bwana Kibu Dennis Day. Yaani katuiga sisi watu wazima Yanga, tuweka Max Aziz Ki Day. Kwa hiyo naye pia ameona tu ile, lakini kaika leo wote Kibu Dennis Kibu.
Mwananchi.
Lakini sio kweli.
Mwananchi.
Yaani sio kweli. Yaani sio kweli kabisa. Leo Simba atapigwa kama kawaida bila shida yote.
Kwa hiyo unataka useme kwamba Simba kumchagua mgeni rasmi kwenye mchezo huu wa leo awe Kibu Dennis, wamewaiga Yanga.
Hivi kweli tunavyoona Kibu Dennis, yule mchezaji ana mirasta kibao, rafiki yangu, mirasta mizigo. Mirasta mizigo kabisa. Hawezi. Yaani siku ile tu Mungu tu alimsaidia. Ila leo kazi ipo uwanjani. Wewe subiri muone dakika 90 Yanga anavyotakata, Max Nzengeli anavyotakata, Pacome zoa zoa. Hata sijui nizungumze nini. Yule Aziz Ki kama kawaida yake lazima apige follow moja ndani, huku mpira mwingi unapigwa, mwisho wa siku wenyewe wanajikanyaga wale. Hamna ukuta iliko pale.
Robertinho akwambia objective, yani mipango mingi na mbinu nyingi.
Yaani hiyo mipango mingi, mipango, kila mtu ana mipango. Hata mwanafunzi anavyoanza kusoma anaweza kukwambia bwana mimi nataka kuwa daktari, mwingine anakuambia mimi nataka kuwa rais, lakini kawaida katika nchi rais ni mmoja tu. Na yule ambaye anakuwa rais siku zote hajawahi kujiplanet mimi nataka nisome niwe rais. Kwa hiyo hii mipango ya Robertinho mwisho wa siku wewe kidani ziko to zero, atapigwa chuma tatu na mwisho wa siku anakaa kimya. Yanga kama Yanga, si tunaua. Tunaua vizuri. Wale Simba ukiangalia mabeki wao wanakimbia kama na vibunzi. Mwangalie yule mtoto yule nani yule Shemaloni anakimbia kama na kibunzi. Yule Enoki Inonga naye ni vile the same kabisa, hamna beki pale ndani. Ukitaka kuamini kwamba hamna beki, subiri leo uone anapopigwa mpira palatu palatu. Yaani leo linapigwa mpira chips, chips mayai, chips sekela. Yanga leo tunatakata kabisa uwanjani.
Yanga hii yefu.
EF unajua sisi kufungwa na EF sio kwamba sisi Yanga tumefungwa na EF kwamba Yanga ni wabovu. Kuna vitu viwili nataka nikwambie mchambuzi. Kuna quantity na quality. Mtu unaweza kuwa na quality lakini mwisho wa siku akashindwa kuperform vizuri. Kwa hiyo sisi EF kutufunga haimaanishi kwamba alikuwa na quality kuliko sisi. Al Ahly alifungwa na nani hawa? Wale USM Alger katika lile kombe la nani. Sio kwamba Al Ahly alikuwa na kiwango kibovu kama yule. Ni mpira tumetokea. Yaani sasa na kunguru kumnyea binadamu. Yaani kama sisi FC alitunyea, tunapangusa mkono tunaondoka zetu. Ndio kama leo kitakachomkuta Simba.
Neno lako la mwisho ni lipi mwananchi?
Neno langu la mwisho, tuje uwanjani. Mashabiki wa Yanga tunakuja uwanjani kuangalia mpira mzuri, mpira wa Yanga. Nasemaje? Gamondi katoka Argentina. Mara ya mwisho tulikuwa tuna kocha ule Professor Nabi alitoka Afrika. Sasa kipara cha Afrika wamekishindwa. Hichi kipara kutoka Argentina kimetoka mbali sana. Sidhani kama atakiweza. Hichi kipara hatari.
Mwananchi, shukrani.
Hamna shida mzee. Hamna shida.